Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mkuu wa WHO atembelea DRC kutathmini hali ya kupambana na Ebola wakati ghasia za kuwataka MONUSCO waondoke zikiendelea. Mkutano wa mabadiliko ya hali ya hewa waanza Madrid. Ni mwanzo kabisa mwezi Desemba na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Natumaini umekuwa na siku njema. Naitwa Mary Mgawe, karibu upate habari za kitaifa na kimataifa kutoka pembe yote ulimwenguni. Tukianzia huko mashariki mwa Kongo, watu wawili wameuliwa na polisi wa Kongo PNC katika maandamano ya kutaka kikosi cha MONUSCO kiondoke. Watu hao, mwendeshaji pikipiki mmoja na mama yake aliyekuwa akiandamana leo hii katika mji wa Beni ambako watu walilazimishwa kutoa viatu kama ishara ya kuungana na wanao. Milio ya risasi ilisikika katika mji wa Beni leo wakati waandamanaji wakiendelea na harakati zao. Vikosi vya usalama vilizuia mamia ya waandamanaji waliojaribu kusogelea jengo la Umoja wa Mataifa ndani ya uwanja wa ndege wa Beni, moja ya majengo ya UN yaliyoko katika eneo hilo. Katika mji wa Butembo kazi zote zimesimama. Vile vile katika mji wa Goma polisi wamepambana na waandamanaji waliojaribu kufunga barabara kwa saa za asubuhi, lakini polisi imerudisha hali ya utulivu katika barabara na kuondosha mawe barabarani kwenye mji wa Goma. Waandamanaji waliokuwa na hasira wiki jana walishinikiza walinda amani wa Umoja wa Mataifa kuondoka haraka kwa madai kuwa wameshindwa kulinda raia. Wakati huo huo, kiongozi wa shirika la afya duniani WHO ametembelea mashariki mwa Kongo, Goma, Kivu Kaskazini, ambako amefika usiku wa jana kutokea Rwanda. Tedros Adhanom Ghebreyesus amekutana na wafanyakazi wa WHO walionusurika na mashambulizi ya waasi huko Biakato, ambako wafanyakazi wanaopambana na Ebola waliuliwa wiki iliyopita na watu wanaodhaniwa kuwa ni maimai. Kiongozi huyo amewataka wafanyakazi kutokata tamaa ya kufanya kazi zao kwa lengo la kunusuru maisha ya watu. Amesema amekwenda DRC kusimama pamoja na wafanyakazi hao wanaopambana na Ebola, kuonesha ushirikiano na kuunga mkono juhudi zao. Ameongeza kuwa kutokomeza Ebola hakuwezi kufanikiwa bila kuwepo juhudi thabiti kuboresha usalama. Amewataka wote wanaohusika katika kuhakikisha usalama kuweka nia ya dhati kwa ajili ya kufanya hivyo. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema dunia inayo fursa ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa au kukubali matokeo yake mabaya katika dunia. Akizungumza leo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa hivi leo mjini Madrid nchini Spain, Guterres amesema taarifa tatu kubwa katika jopo la pamoja la serikali linalokabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa amethibitisha kuwa tunajua tunaharibu mifumo bora inayotusaidia katika maisha.
Three major reports from the Intergovernmental Panel on Climate Change on land,
Taarifa tatu kutoka jopo la serikali zinazopambana na mabadiliko ya hali ya hewa kwenye ardhi, bahari zimethibitisha tunajua kuwa tunaharibu mifumo inayotusaidia kuishi, na kwa kweli tunafanya hivyo katika maeneo kadhaa duniani. Vinu vya makaa ya mawe vinaendelea kutengenezwa na kujengwa kwa kiasi kikubwa. Tusipositisha matumizi ya makaa, juhudi zetu zote za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa hazitafanikiwa.
Guterres amesema mafanikio ya kifungu namba 6 cha makubaliano ya Paris ilikuwa ajenda kuu katika mkutano mwaka huu. Wajumbe kutoka takriban nchi 200 watajaribu kumalizia sheria zilizowekwa mwaka 2015 katika makubaliano ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa kuanzia Disemba 2 hadi 13, ikiwemo jinsi ya kuunda mifumo ya kimataifa inayofanya kazi ya kudhibiti hewa chafu na kufidia nchi maskini kutokana na uharibifu unaoongezeka kwenye mabadiliko yanayojitokeza kwenye bahari na matokeo mengine ya mabadiliko ya hali ya hewa. Ikulu ya Marekani imesema haitoshiriki kusikiliza mahojiano ya kamati ya sheria ya Baraza la Wawakilishi katika jaribio la kutaka kumshtaki kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Mwenyekiti wa kamati hiyo Jerrold Nadler alimkaribisha Rais Trump na mwanasheria wake kushiriki katika usikilizaji wa mara ya kwanza kwa uchunguzi huo, ikiwa ni hatua ya kuingia katika awamu nyingine. Wakati hakuna yoyote aliyetarajia Trump kushiriki, anatarajia kwenda London kwenye mkutano wa NATO wiki hii.
Mwanasheria wa White House Pat Cipollone pia amekataa mwaliko huo. Mwanasheria huyo amesema atajibu mwishoni mwa wiki kama White House itashiriki katika mahojiano siku za usoni au la. Nadler alimhakikishia Trump na mwanasheria wake katika barua ya mwaliko wiki iliyopita kwamba ana wajibu wa kuhakikisha utaratibu wa haki na maelezo ya kutosha unafanyika. Jumatano, kamati ya sheria itazingatia zaidi masuala ya kikatiba wakati wa zoezi hilo la kumwondoa madarakani Trump. Mashahidi ambao bado hawajatajwa watakuwa wataalamu wa kisheria. Tutupie jicho habari nyingine ambapo ghasia zimezuka baina ya vikosi vya usalama na mshukiwa mfanya biashara mkubwa wa dawa za kulevya mwishoni mwa wiki kaskazini mashariki mwa Mexico na kusababisha watu 20 kupoteza maisha na wengine kadhaa kujeruhiwa, kati yao wakiwepo maafisa wa polisi. Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador alimshukuru Rais wa Marekani Donald Trump kwa msaada na heshima kwenye nchi yake wakati inakabiliwa na mzozo huo.
Agradecemos al presidente Donald Trump por su solidaridad expresada en la crisis de violencia en Culiacán y tras los lamentables y dolorosos hechos en los que perdieron la vida 3 mujeres y 6 niños de las familias méxico-estadounidense LeBarón y Langford.
Tunamshukuru Rais Donald Trump kwa umoja alioonyesha wakati wa ghasia huko Culiacan na baada ya ghasia za kusikitisha ambapo wanawake watatu na watoto 6 kutoka Lebron na Langford wamepoteza maisha yao. Tunatambua kuwa katika pande zote Rais wa Marekani alitoa msaada na heshima kwa taifa.
Reconocemos.
Obrador alizungumza katika mkutano wa hadhara huko Mexico City katika eneo la Central Square jana Jumapili wakati akiadhimisha mwaka mmoja akiwa madarakani. Ghasia zilizuka Jumamosi wakati wanachama wa biashara ya dawa za kulevya walipowasili kwenye ukumbi katika mji wa Villa Union karibu na mpaka wa Texas wakiwa kwenye msafara wa magari aina ya pickup na kufanya shambulizi lililodumu kwa saa moja katika jengo hilo. Serikali ya jimbo la kaskazini la Coahuila imesema vikosi vya usalama viliwaua watu 14 waliokuwa na silaha Jumamosi na Jumapili, ikiongeza kuwa zaidi ya wengine 60 waliokuwa na silaha walishiriki katika mapigano na magari yao 17 yalikamatwa.
Ufaransa Jumatatu ilitoa heshima kwa wanajeshi wake 13 waliouawa nchini Mali wakati helikopta zao zilipogongana wakiwa katika operesheni ya kupambana na kundi la wanamgambo wenye msimamo mkali na wenye mahusiano na kundi la Islamic State. Serikali ya Ufaransa iliwaalika raia wake wote kutoa heshima zao katika njia ambayo miili ya wanajeshi hao ilipitishwa kuelekea kwenye mazishi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na rais wa Mali Ibrahim Boubacar Keita watakuwa wageni rasmi katika hafla hiyo ya huzuni katika mnara wa Invalides huko Ufaransa. Mamia ya watu wameandamana katika mji mkuu wa India kudai haki kwa kifo cha daktari wa wanyama mwenye umri wa miaka 27 ambaye alibakwa na kuuawa na genge wiki iliyopita. Waandamanaji hao wanadai uchunguzi wa haraka ufanyike na sheria kali kupitishwa kwa ajili ya usalama wa wanawake. Mwanamke huyo alipotea siku ya Jumatano usiku na mwili wake uligundulika siku iliyofuata asubuhi na mpita njia katika eneo moja chini ya daraja katika jimbo la kusini la Hyderabad. Polisi wanasema washukiwa wanne wamekwisha kamatwa. Uhalifu mbaya dhidi ya wanawake unaongezeka nchini India licha ya sheria kali kupitishwa mwaka 2013. Polisi wa Afghanistan wanasema mtu mmoja mwenye silaha alifyatua risasi kwa gari moja Jumatatu katika mji mkuu wa Kabul na kuua maafisa wawili wa upelelezi na kujeruhi watu wengine watatu. Msemaji wa wizara amesema wameweka vikwazo katika wilaya mjini humo ambako mashambulizi hayo yalitokea na wanamtafuta mshambuliaji huyo. Maafisa hao walikuwa njiani kuelekea kazini, kwa mujibu wa shahidi mmoja aliyekuwapo katika eneo la tukio. Waathirika hao walikuwa njiani kuelekea kazini wakati magaidi walipowashambulia. Walikuwa abiria watatu katika gari na dereva wao. Dharuba ya theluji iliyopelekea usafiri kuwa mgumu katika sherehe za Thanksgiving kwa upande wa Marekani, maeneo ya kati na mashariki. Hivi sasa hali hiyo imeelekea upande wa kaskazini mwa nchi. Theluji nyingi, mvua na mchanganyiko wa vyote imewakumba wasafiri leo Jumatatu asubuhi kwa upande wa mashariki. Dharuba hiyo inatarajiwa kushusha theluji ya inchi 10 hadi 20 ifikapo kesho Jumanne asubuhi katika maeneo ya Pennsylvania mpaka Maine, na shule zimefungwa katika maeneo hayo. Mtandao wa FlightAware.com unatangaza kwamba ndege kadhaa zimeahirishwa au kusitisha safari zao Katika miji ya New York na Boston. Na raia wa Tunisia wapatao 26 wamefariki dunia jana Jumapili baada ya basi waliokuwa wakisafiria kaskazini magharibi mwa Tunisia kuanguka kwenye bonde katika mji wa Amdun. Wizara ya afya imesema basi hilo lilikuwa limebeba abiria wapatao 43, wote raia wa Tunisia. Basi liliserereka wakati dereva aliposhindwa kukata kona na kuingia kwenye bonde. Rais Kais Saied na Waziri Mkuu Yusuf Shahid walitembelea eneo la ajali huko kaskazini magharibi mwa Tunisia, eneo ambalo linavutia idadi kubwa ya watalii lakini lina miundombinu duni.
Kila mwaka ulimwengu unapoadhimisha siku ya ukimwi duniani, mara nyingi masuala ya unyanyapaa huangaziwa kama mojawapo ya changamoto kuu. Nchini Kenya, Stanley Ngara anayefahamika kama mfalme wa mipira ya kondom husambaza mipira hiyo hadharani na kuweka wazi jinsi ya kujizuia na maambukizi ya HIV. Kwa siku anagawa kondom 7,000. Kwake hii ndio njia pekee ya kuielezea jamii kuhusu ugonjwa huu na pia kama njia ya kukomesha unyanyapaa kwa wagonjwa wa HIV. Tupate habari zaidi kutoka kwake Ubabdi aliyoko Nairobi.
Mfalme wa kondomu nchini Kenya kutokana na kazi yake kusambaza mipira ya kondomu kama njia ya kutoa hamasisho jinsi mtu anaweza kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya HIV.
Kibinafsi nimechukua jukumu la condom kama kazi yangu ya every time ya kuweza kufikishia watu condom na kuwasomesha. Natumia strategy ambayo tunaita 3D. D ya kwanza ni kudiscuss kuhusu condom, D ya pili unafanya demonstration, na D ya tatu una distribute condom.
Stanley Ngara anajaribu kukabiliana na dhana potofu inayosababisha unyanyapaa miongoni mwa watu wanaougua ugonjwa huo. Asilimia kubwa ya watu wamehusisha mipira ya kondomu na usherati.
Watu wengi wameteseka sana na ile stigma ya HIV, na ndio mimi ningependa kumaliza hiyo stigma. Na vile vile condom ina stigma. Watu wengi wanaona condom inahusiana na usharati, lakini kwa hakika condom ni kinga.
Kwa mfalme huyu wa kondomu, mazungumzo huenda yakapunguza maambukizi ya virusi vya HIV.
Tunapata virusi sababu hatuongei ukweli na hatuongei maneno ya ngono, tunaficha ficha. Wacha niambie watu ukweli, ambapo ingara tu maneno ya desturi ni changamoto kwetu.
Stanley huenda maeneo yote ya nchi akihubiri ngono salama, hasa katika vyuo vikuu akilenga vijana.
Kama sisi vijana tumeweza kuambiwa tunaweza jua njia za kujikinga kwa sababu tumeprovidiwa vitu kama condom and necessary information on how we can on venye tunaweza jilinda.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa, watu milioni 1.6 nchini Kenya wanaishi na virusi vya ukimwi tangu mwaka 2018, huku wengine 25,000 wakifariki kutokana na magonjwa yanayohusiana na ukimwi. Hata hivyo, serikali ya Kenya inasema maambukizi ya HIV yamepungua.
New infections.
Maambukizi na vifo vinavyotokana na HIV vimepungua Kenya na dunia nzima.
Unyanyapaa na kutojikubali wanaojikuta wameambukizwa virusi vya ukimwi bado imesalia changamoto kubwa kwa jamii. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Kila laheri Stanley kwa harakati hizo. Takriban watu 15 wameripotiwa wamekufa baada ya ukuta kuanguka kutokana na mvua kubwa katika wilaya ya kusini ya Coimbatore kwenye jimbo la Tamil Nadu nchini India. Ajali hiyo ilitokea mapema leo baada ya ukuta wa jengo moja kuanguka na kuharibu nyumba tatu kwenye eneo la Mettupalayam katika wilaya hiyo. Timu ya uokozi na vifaa ilipelekwa haraka katika eneo la tukio kuokoa miili ya watu waliokufa na kuwatoa walionusurika ambao wamekwama kwenye vifusi. Wakati huo huo, serikali ya jimbo ilitangaza kutoa dola 5,500 malipo ya fidia kwa ndugu za watu waliopoteza maisha yao. Kuanguka kwa majengo nchini India ni jambo la kawaida kwa sababu yanajengwa na vifaa duni na watu ambao hawana ujuzi wa kutosha. Mvua kubwa imesababisha hali kuwa mbaya zaidi. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tutarejea baada ya matangazo haya, lakini usiache kutuangalia. Idi Ligongo yuko katika chumba chetu cha habari akipekua pekua habari za michezo.
Shukran kutizama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tukiwa tunaendelea na matangazo yetu, basi taarifa inayofuata ni kuhusu wakati ukimwi ulipotambuliwa kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 40 iliyopita. Ilikuwa mtu aliyopata ugonjwa huu alikuwa ni kama vile hatima yake ni kifo. Tangu wakati huo imekuwa ni ugonjwa sugu ambao unatibika. Jana Jumapili ilikuwa ni siku ya kimataifa ya ukimwi duniani ambayo inasherekewa Desemba mosi kila mwaka. Lengo kuu ni kuangalia na kuwasaidia watu kufahamu kuwa ukimwi bado upo nasi licha ya maendeleo yaliyopatikana kutokana na ugonjwa huu. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti Amerika Carol Pearson.
Kila mwaka jamii kote ulimwenguni zinaadhimisha siku ya ukimwi duniani kwa ujumbe kuhusu uelevu, kupimwa na kuzuia. Wataalamu wanasema njia rahisi ni kutumia kondom wakati wa kufanya mapenzi. Wakati mawaziri wa afya walipotenga Desemba mosi kuwa ni siku ya ukimwi duniani, waligundua kwamba kinyume na magonjwa mengine, virusi vya HIV ambavyo vinasababisha ukimwi huenda vikasambaa kote ulimwenguni. Paul Kawata amekuwa mwanaharakati wa ukimwi tangu mwanzoni kabisa.
And I was there in the early days. I was there when we both had to fight back and act out and also bury so many people.
Nilikuwa katika harakati hizi tangu siku za mwanzo. Nilikuwepo wakati sote tulikuwa katika mapambano na pia kuwazika wapenzi wetu wengi.
Dr. Anthony Fauci pia amekuwa katika mapambano haya tangu siku za mwanzo. Alifanya kazi ipatikane matibabu ya HIV. Matibabu yamekuwa na matokeo mazuri kwamba mtu aliyeambukizwa virusi atumie kidonge kimoja kwa siku na si rahisi kupitisha virusi hivyo kwa mtu mwingine. Pia kulikuwa na dawa Truvada ambayo inawazuia watu ambao hawajaambukizwa kupata ugonjwa huo. Fauci anasema kumaliza ukimwi kunaweza kuwa ni jambo rahisi.
If you did those two things, treatment as prevention for those who are infected, pre-exposure prophylaxis for those who are at risk, if you implemented that to its fullest, theoretically you could end the epidemic.
Kama tungefanya mambo mawili, matibabu kama njia ya kuzuia kwa wale ambao wameathirika na wale ambao wako katika hatari ya kuambukizwa, kama tungetekeleza kwa ukamilifu, kimsingi tungeweza kumaliza ugonjwa huu kwa urahisi.
Vifo vinavyohusishwa na HIV vimeshuka kwa zaidi ya asilimia 55 tangu mwaka 2004, lakini ni kiasi cha asilimia 60 ya wale wenye HIV ndio wanapatiwa dawa.
We have to understand that HIV the intersection discrimination and stigma.
Kwanza kabisa, unawapata zaidi watu ambao si wazungu. Pili, unawapata wanaume mashoga. Tatu, umejikita zaidi kwa watu maskini.
Watu wengi wenye HIV hapa nchini Marekani ni maskini. Nje ya Marekani, idadi kubwa ya watu wenye HIV wanaishi katika nchi zenye kipato cha chini na kipato cha kati. Vijana kila mahali wako katika hatari ya kuambukizwa virusi. Wana fursa ndogo ya kupimwa, huduma za afya pamoja na ushauri. Fauci anasema shughuli ya utengenezaji chanjo inatia moyo, lakini kwa hivi sasa jambo zuri ni kupata watu wa kupima kusudi wale walioambukizwa waweze kupatiwa matibabu na kuwapatia Truvada watu ambao wako katika hatari ya kupata maambukizi na kuchukulia HIV kuwa ni ugonjwa na sio swala la kisiasa, kimaadili au swala la kijamii. Khadija Riami, VOA, Washington.
Afisa mmoja wa Umoja wa Mataifa ameonya Zimbabwe kuwa taifa hilo liko kwenye njaa na mamilioni ya watu wanakabiliwa na ukosefu wa chakula. Hilal Elver amesema serikali lazima ipunguze kuagiza chakula kutoka nje na kuongeza uzalishaji pamoja na kukabiliana na matokeo ya uchumi mbovu na ukame. Columbus Mavhunga anatuarifu kutoka Harare na Sunday Shomari anasimulia habari yake.
Katika mji wa Kambuzuma wanapokea mlo mmoja wa chakula kwa siku. Shirika la msaada linalotoa chakula Faith Community Support limesema uchumi mbovu wa Zimbabwe umeleta shida.
Ndoda kutenda Mwari. Pane kambani inotipa 200 kg
Miezi miwili iliyopita, shirika linalonipa kilogramu 200 za unga wa mahindi kwa mwezi nalo limetaabika.
Tingangoti zvedu mwedzi 2 yapfuura iyi vanga vachimbogomera nekuda kwekuti vanga vasina chibage.
Hawakuwa na unga wa mahindi wa kutulisha sisi.
Kwete kuti vanga vachitinyima, asi kuti vanga vachiti hatina chibage, asi kana tachiwana chibage tokupai.
Ilibidi tununue ili kulisha watoto. Kwa mwezi wa Disemba sijui labda tutapata chakula au hatutapata chakula.
Saka takamboita kakutenga upfu hwacho.
Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia masuala ya kupata haki ya chakula Hilal Elver amesema Zimbabwe inakabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula kwa miaka kadhaa, huku kukiwa na asilimia 60 ya watu walio na ukosefu wa chakula na asilimia 5.5 wanategemea msaada wa chakula.
Child deaths from severe malnutrition have been rising in the past few months.
Watoto wanaokufa kutokana na utapiamlo uliokithiri wameongezeka katika miezi michache iliyopita.
90% of Zimbabwean children aged 6 months old 0 to 2 years are not consuming the minimum.
Asilimia 90 ya watoto wa Zimbabwe walio na umri wa miezi 6 hadi miaka 2 hawapati chakula wanachostahili.
Elver amesema ilikuwa inakabiliwa na tatizo la njaa lililosababishwa na mwanadamu.
Why I said the man-made?
Something happened.
Kwa nini ninasema limetengenezwa na mwanadamu? Kuna kitu kilitokea, sio katika hali asilia, lakini kutokana na kutodhibitiwa vizuri kisiasa, masuala ya mzozo ambayo yanawasababisha watu kukabiliwa na njaa inatokana na mfumo usiofanya kazi.
Katika mwisho wa ziara ya siku 11 nchini Zimbabwe, Elva ametoa wito kwa Harare kuongeza uzalishaji wa chakula ili kuepuka mshituko wa kuporomoka kwa uchumi na ukame. Ameonya kuwa ukosefu wa chakula na matumizi mabaya ya ardhi yanaongeza hatari ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa imesema inafanya kazi kukabiliana na vitisho vya ukosefu wa chakula.
Given the drought, we need to climate proof our agriculture.
Kwa kuzingatia ukame, tunahitaji kudhibiti kilimo chetu kulingana na hali ya hewa. Kwa hiyo uwekezaji wa miundombinu kwa kutumia maji ya kwenye mabwawa ni jambo muhimu sana. Ndiyo maana katika bajeti ya mwaka 2020 utaona fedha zimetengwa kwa ajili ya uwekezaji kwenye miundombinu.
Wakati huo huo, kwa kipindi fulani Zimbabwe ilikuwa ina uwezo wa kulisha Afrika, sasa imekuwa tegemezi kwa msaada wa chakula. Na watu walio na hali mbaya nchini Zimbabwe wameachwa bila kujua ni lini watapata mlo mwingine. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Hii ni VOA Mtaani. Wiki hii tunaangazia ripoti ya jopo la maridhiano ambayo ilizinduliwa siku chache iliyopita, na tuko katika mtaa wa Kibra ambapo tunazungumza na wakazi kuhusu maoni yao kuhusiana na ripoti ya BBI. Ujambo na karibu katika Sauti ya Amerika. Tueleze maoni yako kuhusiana na ripoti hii ambayo ilizinduliwa.
Oh, mimi nashukuru sana na mambo ya PPI sababu nimeona imeleta nafasi ya kazi mingi ambapo tulikuwa tunatumbukia kila baada ya uchaguzi, tulikuwa tunakuwa na ghasia kila wakati, lakini saa hii kulingana vile imekuja, mimi naisupport, ni kama kazi mingi imetokelezea.
Mimi siitaki, manake sioni kama itanisaidia. Manake mwaka tukienda miaka na miaka tunakuanga kwa kitu moja, hakuna maendeleo ile tunaendelea. Vijana ni hawa hawana kazi, wamama hawana kazi, kazi tu ni kuhangaika. Chakula wamepandisha bei ghali, kupata ni shida.
Bado nangojea hiyo makaratasi alete mashinani, naanza kusoma soma. Baada ya kusoma ndio nione nini iko ndani, mahali natakana mabadiliko. Sasa kila mtu atoa maoni yake.
Lakini ningependelea sana iletwe kwanza kwa wananchi, tuisome, tuielewe, wasipitishe kitu yenye hatujui wanapitisha nini, na haswa sana sana waeke ndani wa mama, kwa sababu kwa hii nchi yetu ya Kenya wamama sisi huhangaika sana.
Hii ripoti ni mzuri, tumeipokea vizuri kwa sababu inaleta amani kwa nchi yetu. Nchi yetu imekuwa na mgawanyiko mkubwa, watu wamekuwa na ukabila umezidi.
Itafanya hata vijana wengi tupate kazi. Sisi tumekuwa hustlers, tumehustle siku mingi sana, lakini tuko na masomo, tushasoma, lakini kazi ndio imekuwa ngumu sana.
Kama ni maneno ya kuleta manufaa hapa Kenya itakuwa. Kama ni maneno ambayo ya kusema ati oh, watu waanze kufurukana, tutaipenda kwa maana tutaona maana yake.
Imekuwa ni maoni ya Wakenya kuhusu ripoti ya jopo la maridhiano iliyozinduliwa siku chache iliyopita. Wakenya wanaipendelea kwani huenda ikaleta maridhiano baina yao, ilhali wengine wanasema hadi watakaposoma ndipo wataweza kutoa maoni yao. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, nakukaribisha sana katika michezo leo hii ya Jumatatu na duniani leo. Tunaanza na mbio za magari ambapo bingwa mara sita wa mbio za magari Lewis Hamilton alikamilisha msimu wa mashindano ya Formula 1 kwa kufanya vizuri huko Abu Dhabi na kujipatia ushindi. Lewis mwenye umri wa miaka 34 na kuendesha timu ya Mercedes aliongoza katika kila raundi na kuonyesha umahiri wake katika mashindano hayo. Ushindi huo wa 84 wa Hamilton katika muda wake wote unakuwa pia ni watano kwa nchini Abu Dhabi na wa 11 katika msimu huu, unamfanya dereva huyo kukamilisha mwaka huu wa 2019 kwa mafanikio makubwa. Kiujumla, timu yake ya Mercedes tayari imeshinda katika mashindano yote Na ikiwa ni misimu 6 mfululizo. Dereva mahiri wa timu ya Red Bull Max Verstappen alikuwa nyuma ya dereva Britain kwa sekunde 16.7 ambapo alijihakikishia nafasi ya tatu katika mashindano hayo. Zikisalia siku 5 tu kuelekea mpambano wa masumbwi wa uzito wa juu, bingwa wa mikanda ya WBA, IBF, WBO na IBO Andy Ruiz amesema atafanya lolote linalowezekana kutetea mikanda yake yote atakapozipiga na Anthony Joshua katika pambano la marudiano mjini Diriyah, Saudi Arabia Jumamosi hii. Katika hali ya kushangaza, Joshua alipoteza mkanda yake kwa Ruiz Jr alipodundwa katika raundi ya 7 katika pambano la kwanza kuwakutanisha wanamasumbwi hao katika ukumbi mashuhuri wa Madison Square Garden jijini New York hapo Juni mosi mwaka huu. Katika ukumbi wa Diriyah ambapo kutafanyika pambano hilo, takriban wafanyakazi 175 walifanikisha kubadilisha na kupamba ukumbi huo wenye ukubwa wa mita za mraba 10,000 ikijumuisha tani 295 za chuma ambazo zikitandikwa chini zitafika kilomita 57. Wadau wa riadha ni kwamba wanaeleza kwamba mwanariadha wa Uganda Joshua Cheptegei amedhihirisha atafanya vizuri katika Olimpiki ya mwakani. Hii ni baada ya kuvunja rekodi ya mbio za mita 10,000 zilizofanyika barabarani jijini Valencia. Mwanariadha huyo aliweka rekodi mpya kwa kutumia dakika 26 na sekunde 38, ikiwa ni kasi zaidi kwa sekunde 6 ikilinganishwa na rekodi iliyokuwepo ya mwanariadha wa Kenya Patrick Komen iliyowekwa mwaka 2010. Cheptegei alishiriki mbio hizo baada ya kushiriki katika mashindano ya dunia ya mbio za nyika na mashindano mengine ya mbio katika msimu huu. Cheptegei alimpita mtu aliyekuwa akimpa kasi alipofika nusu ya mbio zake na alimaliza akikimbia mwenyewe mpaka mwisho wa mbio hizo katika jiji la Valencia nchini Uhispania. Na kwamba usiku huu muda mchache ujao ulimwengu utafahamu kama usiku wa leo ni wa Lionel Messi, Virgil van Dijk ama Cristiano Ronaldo atakapotangazwa mshindi wa tuzo ya mwanasoka bora ya Ballon d'Or. Wachambuzi wa soka wanasema nafasi kubwa wanapewa Messi na Van Dijk zaidi ya Ronaldo kutokana na umahiri waliouonyesha hapo katika msimu uliopita. Tusubiri tuone yale ambayo yatajitokeza hapo baadaye. Kwako Mary Mgawe.
Shukran sana kaka Idi Ligongo, kazi nzuri kwelikweli. Basi tukuruhusu uweze kuendelea na harakati nyingine. Ni hayo tu kwa leo, tuonane tena kesho katika Duniani Leo.